Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote pale unapotutazama, tupo katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja kisiwani Unguja. Ni jumuiya yako ya Al Fatah Charitable Association imefika hapa kwa lengo la kuwaletea faraja, kuwaletea furaha wagonjwa ambao wako hapa. Tufahamu ya kwamba leo ni Idi njema, kila mmoja anapaswa kufurahika. Jumuiya ya Al Fatah baada ya kuligundua ikasema haiwezekani furaha hii iishie kwa wao tu. Wakasema hapana, lazima furaha hii ije ienee katika hospitali ya Mnazi Mmoja.
Twawaomba wahisani nchi zote duniani, Al-Fatahi makeni na utoshikamaneni. Tuwajenge masikini pamoja na yetu dini, pamoja na yetu dini. Kisha tutarajieni razi za Mola Manani. Twawaomba wahisani nchi zote duniani, Al-Fatahi makeni na utoshikamaneni.
Inshallah Mwenyezi Mungu akupeni shifa, awaponye watoto wetu, na inshallah wawe watoto wema kama watoto wengine inshallah.
Twawaomba wahisani nchi zote
Hii zawadi ya mtoto inshallah.
Asante sana.
duniani, Al-Fatahi makeni na
Kutuletea chai, kutufariji. Chai nzuri tu. Nzuri tu. Ehe.
Ujambo mdogo wangu,
Jambo.
utoshikamaneni.
unaendeleaje?
Salama.
Pole sana, Mwenyezi Mungu atakuafu eh?
Tuwajenge.
Amin.
Inshallah tunakupenda eh? Asante. Hii hapa zawadi yako. Ulipata ajali?
Asante.
Ilikuwaje ajali yako?
Mmedondoka.
Inshallah Mungu atakuafu eh?
Amin.
Asante. Baby, ujambo? Mashallah. Mashallah. Aya. Salam, ujambo? Unaitwa nani? Riziki, mashallah. Pole sana. Mwenyezi Mungu atakuafu.
Amin.
Al-Fatah inakupenda, imekuja kukuangalia leo. Asante, hii sikukuu yako eh?
Asante.
Asante. Unaitwa nani?
Munaya.
Munaya, pole sana eh? Mwenyezi Mungu atakuafu eh? Munaya, ulifanya nini? Uliungua? Aliungua eh? Inshallah, poleni sana. Munaya, zawadi yako hii eh? Al-Fatah inakupenda sana. Asante, shukrani.
Wakati mwingine wagonjwa hata wanasahuliwa, family members wanasahau wagonjwa wao, wanakwenda kwenye viwanja, wanakwenda kwenye sherehe. Sasa nyinyi kama mmekijiwa na imani hii mkasema kwamba hata sisi tujitoe tuende tukawakumbuke wenzetu ambao wako kule wamelazwa tena wanaumwa, maana hawako hapa kwa furaha, wako hapo kwa wanaumwa. Wangependa nao waende wakashirikiana na watu, wakatembee, wavae uzuri, lakini Mungu kawapa mtihani. Kwa hivyo tunakushukuruni sana na tunakupongezeni sana kwa imani yenu hii ilokufanyeni kwamba kuja kuwafariji wagonjwa wetu. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao tunafuatilia sana mambo ya Al-Fatah, na nadhani tunaona mnapeleka kwa wale wahitaji, wale ambao wanahitaji. Kwa hivyo mjitahidi kuwatafuta na wengine na wengine na wengine.
Mimi napokea vizuri sana kwa Waislamu kutusaidia, napokea vizuri sana, na ndio inavyotakiwa Waislamu kusaidiwa kama hivi, maana ndio tushafika kiwango cha kusaidiwa, hatuna msaada wote bila kusaidiwa na Waislamu wenzetu.
Mwanadamu anapokuwa katika matatizo inahitaji apate moyo. Kwa hivyo ile kumpa moyo basi ni kitu kikubwa sana. Kwa hivyo tunashukuru sana uongozi wa Al-Fatah kwa hili ambalo wanalifanya. Waendelee na juhudi hizi na Mwenyezi Mungu awape nguvu kubwa zaidi inshallah.
Inshallah. Allahumma anta shafi la shifa ila shifauka shifaan la yughadiru sakaman wala alama. Pole sana mtoto mzuri.
Najisikia furaha sana sababu nilikuwa mnyonge, machozi yalikuwa yananitoka, sasa hivi najisikia furaha. Mungu awazidishie baraka nyingi sana.
Mtazamaji, kheri hizi hazitoishia tu kwa watendaji wa Al-Fatah, bali nawe ambaye umetuwezesha kheri hizi zitakufika, utapata ujira sawa sawa na vijana wa Al-Fatah unaowaona. Mtazamaji, tunaondoka katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Saikolojia ya wagonjwa hawa inatuonyesha wamepona, wamepata faraja, wamefurahi, Ndugu zao wa Kiislamu kuwajali na kutenga muda kwa ajili yao, kuandalia chai na kwenda kuwaangalia. Mkuu wa taaluma wa Al Fatah Samatu Sheikh Hamis bin Shabani alipata nafasi ya kuweza kuwaombea wagonjwa hawa dua na wao waliitikia. Mtazamaji, unaweza kuwapa faraja ndugu zetu hawa hata kama una kitu wewe, kwa kwenda hospitali kuangalia na kuwapa dua, basi kwao pia inatosha. Al Fatah inaondoka hapa imeacha furaha na saada za kila aina katika maeneo haya. Nikiripoti kutoka katika hospitali kuu ya Zanzibar ya Mnazi Mmoja, mimi ni Rashid Salim Mohamed, mwenzangu wa Al Fatah TV Online.
Mimi naitwa Salmini Juma Salmini